Yes, mambo vipi? Ni siku nyingine na ni kwa mara nyingine tena katika chaneli yako pendwa kabisa ya Davistar Mata Media, na hii ni Mikasa, moja kati ya kipindi bora na pendwa zaidi ambacho tunakuwa tunakutana na watu tofauti tofauti ambao wanatupa historia za maisha yao ambayo inakuja kuwa kama ni funzo ama somo kwako wewe ambaye umekuwa ukitufuatilia kila siku. Na mimi ndio yule kijana wako wa dhahabu kabisa, naitwa Shebi Alawi the Golden Boy. Niko Dar es Salaam, sehemu panaitwa Mvuti, nje kidogo ya mji, na nimekutana na dada hapa ambaye yeye yuko na historia ya maisha yake. Historia hii ambayo inaenda kuwa kama somo ama funzo pia kwako wewe, na itaenda kufanya uongeze kitu kidogo katika maisha yako na kuweza kufahamu kwamba dunia inaenda vipi, watu wanapitia katika mateso na vitu vigumu sana katika maisha haya ya kila siku, na kama Mungu ameweza kukujalia pumzi na afya njema na maisha mazuri, basi una budi ya kuweza kumshukuru kila ambapo kuna kuwa panaitwa leo. Kwa hiyo tuko naye hapa sister, na tunazungumza naye yale yote ambayo yameweza kumsibu. Habari yako?
Safi.
Asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Kama ambavyo ulinielezea kidogo kwa uchache nyuma ya kamera kabla tujaanza kushuti, ulinielezea kwamba huko nyuma ulikutana na visa na mikasa mingi sana katika maisha yako, maisha ya nyumbani, ukaja kuniambia baadaye kuna maisha ya ndoa na misukosuko mingi ambayo ulikutana nayo. Yule ambaye anatutazama sasa hivi na anatufuatilia anatamani hasa kujua, na mimi ningependa tuanzie mwanzo kabisa, before, kabla matatizo hayajatokea, ulikuwa ukiishi wapi, maisha yalikuwa vipi mpaka kuelekea kwenye mikasa kama hiyo?
Mi kabla nilikuwa naishi, tulikuwa tunaishi Manzese, naishi mimi, baba na kakaangu Manzese, Dar es Salaam.
Manzese, Dar es Salaam.
Tulikuwa tunaishi huko na tulipanga chumba kilikuwa ni kimoja, kwa tulikuwa tunaishi ni familia humo yani.
Yani chumba kimoja wewe,
Tunalala chumba kimoja, mimi, kaka na mama na baba.
wakati huo sasa nyinyi mna umri gani mpaka mnalala na wazazi wenu?
Kwa mimi nilikuwa bado mdogo kama miaka 5 ndo tulikuwa tunaishi huko Kigogo, na kakangu alikuwa ni mkubwa sio sana, tuseme kama miaka 8 hivi.
Okay.
Kwa hiyo tulikaa tukawa tunaishi pale. Maisha yetu yalikuwa sio kama ni magumu sana, hapana. Tulikuwa tunaishi vizuri, amani, furaha. Baba yangu mimi alikuwa ni mnywa pombe sana. Yaani alikuwa anapendelea sana kunywa pombe sana sana, alikuwa kunywa sana banana.
Banana hizo ni pombe za kienyeji ama pombe za aina gani?
Hizi ni pombe tuseme za kienyeji, so zinatengenezwa kwa ndizi.
Okay.
Ndo alikuwa anatumia sana. Kwa alikuwa na rafiki yake, tulikuwa ni humo humo nyumba ambayo tumepanga, ni rafiki yake naye alikuwa anapendelea sana kunywa banana. Kwa akawa ananunuaga kreti 2 3, wanakaa wanakunywa. Basi tukawa tunaishi hivyo hivyo. Mwisho wa siku wazazi wangu mi wakanunua kiwanja, wakajenga chumba kimoja. Kwa ilifika hatua sasa hela ya kodi ikaanza kuwa ni shida. Kwa ilibidi tukahamia kwenye hiko chumba kimoja ambacho walijenga wazazi wangu, walijenga Mbezi. Tukahamia Mbezi. Mamangu mimi ndo alikuwa afanya biashara kwa anauza mboga mboga Manzese sokoni. Baba yangu alikuwa ni fundi mashine za popcorn. Alikuwa anatengeneza za umeme na za gesi. Kwa alikuwa kazi yake anaifanyia sana nyumbani, muda mwingine mjini kama akipata tenda.
Wakati huo wewe na kakako mkiwa mnasoma ama mko tu mpo nyumbani?
Kipindi hiko mimi nilikuwa nasoma darasa la kwanza. Kakaangu mimi yuko darasa la 4.
Okay.
Kwa hiyo tukahamia Mbezi na shule napo tukahamishiwa Mbezi. Kwa tunasoma shule ya msingi pale Mbezi. Kwa maisha yakaendelea kuwa magumu kiasi kwa sababu ndo tulihamia, mazingira hatujajua vizuri. Mamangu alikuwa ni muuza mboga, anatembea na miguu kutoka Mbezi aenda hadi Manzese na kurudi. Siku akipata kama nauli Panda gari anarudi nyumbani japo anachelewa. Tunavumilia hivyo hivyo, maisha yakawa yanaenda. Kasoma hadi darasa la 7. Nilikuwa naishi na wazazi wangu wote wawili. Kwenye maisha yangu nilikuwa nasema kwamba sitarajii kuja kuishi na mwanaume, sitarajii kupenda, nataka nije kuwa na maisha yangu mimi kama mimi.
Kitu gani ambacho kilikufanya ukasema utarajii kuja kuishi na mwanaume wala utarajii kupenda? Ni nani ambaye ulimuona anateseka na wanaume mpaka ukafikiria vitu kama hivyo, na wakati ulikuwa upo mdogo?
Kwa sababu nilikuwa naona ndugu zangu, dada zangu ambao ni mama mkubwa na mama mdogo.
Nusu.
Sikuweza kumaliza kusoma, yani ni kwa mimi, yani kwa mimi kama mimi sikuweza kumaliza. So aligizia kuku nusu, mayai matatu na chipsi. Sikuweza kumaliza na soda, kwa hiyo nilikula tu kiasi. Tukakaa, tukawa tunapiga stori mbili tatu. Ghafla mwenzangu kaona kama kabadilika. Kawa sielewi, sio kawaida, ni nini shida? Kaniambia, oh, mimi nakupenda hivi na hivi, ila nataka nikutane nawe kimwili. Nisikuwahi, yani ilikuwa ni mara ya kwanza. Alifosi, nilikuwa sitaki, alinibana mdomo nisipige kelele, maana ilikuwa ni kama tunagombana sasa. Kwa mimi sihitaji, yeye anahitaji. Alilazimisha, niliumia, nilitokwa na damu nyingi sana. Nilipomaliza hapo nilikuwa nafikiria kurudi nyumbani, tarudije? Maana siwezi hata kutembea, miguu inatetemeka. Ikabidi anikodishie bodaboda, nikaoga zangu kajiandaa, kanikodishia bodaboda ikanirudishia hadi nyumbani. Nikajifikiria hata kushuka na shukaje, maana siwezi, yani miguu inatetemeka, mwili wote nilihisi yani sielewi. Nilipofika nyumbani, kafika pale, nikashuka, kamsalimia mama, nilikuwa najikaza, nikamsalimia mama, nikamsalimia baba, nikaingia zangu ndani. Of course ile hali ilinisumbua kama wiki nzima, nilikuwa naumwa ndani, sitoki nje.
Wazazi hawajagundua chochote.
Baba hakugundua chochote, ila mama alikuwa anahisi kwamba alikuwa ananifuata ananiuliza, kwani nini shida, kimekutokea nini? Na mama, hapana, hamna kitu, ni homa tunajisikia vibaya. Kwamba homa ambayo inakufanya mpaka miguu inatetemeka. Nikamwambia ndio, sijisikii vizuri. Kwa mama akawa ananiacha, ananibandikia maji ya kuoga, basi kaoge, ananiwekea maji ya moto, mimi nasubiri apate moto, naiba kidogo, nayaficha yale ambayo ananipelekea nikaoge, nikimaliza kuoga nachukua yale ambayo nimeyaficha, naenda kujimwagia mwenyewe ili niwe vizuri, maana nilikuwa hali yangu ilikuwa sio nzuri sana. Nikaendelea na hiyo hali kama wiki nzima. Basi tukawa tunaishi tunawasiliana, akaja akaniletea zawadi.
Ulikuwa na simu wakati huo?
Tukawa tunawasiliana ya kwa sababu yani akienda kazini, akirudi lazima apitie, yani lazima apitie maeneo ya nyumbani. Kwa hiyo mimi najua mida fulani lazima huyu atakuwepo sehemu fulani, tunakuwa tunakutana. Akawa ananiletea zawadi, kaniletea zawadi, aliniletea vitenge vitatu vya waksi na hela 30,000. Nikamwambia nashukuru, nilihisi kwamba nimepata mtu ambaye yani ni furaha yangu, furaha ya maisha yangu milele. Basi tukawa tunaenda, mimi nikawa nasoma. Ilivyofika kipindi baada ya kukutana naye nikaanza kumzoea sasa, tukawa tunakutana mara kwa mara.
Ikawa ni kawaida.
Ehe, nikaona sasa ni hali ya kawaida. Nikaanza kushuka kimasomo shuleni, ninakuwa yani siko kama mwanzo. Kwamba kimasomo nashuka kabisa ni hadi baba akawa anauliza shida ni nini? Kwa nini unakuwa hivyo? Sasa hivi unashuka darasani. Kaambia hapana, nipo sawa tu. Ati ni stress tu za mapenzi ndo zilikuwa zinanifanya hivyo. Yeah.
Alikuwa anakupa stress kiasi hicho au alikuwa akupendi ama alikuwa?
Yani alikuwa ananipenda ila nilikuwa naona kama nachelewa yani kuishi naye. Nilitaka niwe haraka zaidi. Kwa kila siku nikawa namwambia nataka unioe, nataka unioe. Ananiambia usiwaze, nitakuoa, usijali. Kwa nilikuwa namsisitiza sana nioe, nioe, nioe. Tukawa tunakaa hivyo, tukikaa kidogo tunagombana. Kwa nini unakuwa unaforce sana tuoane? Nikamwambia mimi nataka iwe hivyo. So nahisi kama nachelewa. Kwa nikawa sipo vizuri darasani, nikaenda form 2 ile Nikaja nikaingia form 3. Mwezi wa kwanza nilikuwa naenda vizuri shule, wa pili nikawa naenda vizuri, wa tatu nikaja kuacha shule kabisa kabisa, yani nilikuwa sitaki kwenda shule kabisa.
Kabisa, hutaki shule kabisa, unamtaka huyo jamaa. Mm.
Ilifika hatua baba alipata hasira alinipiga hadi walinipeleka hadi polisi. Kwa nini hutaki kwenda shule?
Mm.
Mimi nilimwambia sihitaji kwenda shule, nahitaji baki nyumbani, bora niolewe hivyo. Basi baba akawa amekasirika, akawa ananipiga sana. Mwisho wa siku ikabidi wakate tamaa wenyewe, waniache.
Mm.
Wakaniacha, mimi nikawa nimekaa nyumbani sasa, nikawa siendi shule.
Mm.
Nilikaa kama miezi 3 nyumbani. Nikamwambia nataka unioe sasa hivi shule basi.
Mm.
Akaniambia basi usiwaze, nitakuoa, nitafanya hizo harakati.
Mm.
Tukakaa kweli, akaja akatoa barua, uchumba ukapitika, harusi tulifunga ndoa vizuri, tukaenda kuishi wote.
Mm.
Lakini yani maisha ambayo nimeenda kuanza naye ni magumu sana.
Mm.
So nimeanza naye nimemkuta ana godoro tu, kwa tunalala chini, sufuria yake moja, kijiko, kikombe, yani ni kama vile ni tunaanza yani.
Mm.
Of course nikawa tunaishi maisha magumu kidogo, japokuwa nilikuwa yani imradi tu kwenye maisha yangu ilikuwa nipate tu furaha yake, anipende, anijali hivyo.
Mm. Mm.
Basi tukawa tunaishi, tukaendaenda, tukawa tunapendana vizuri, tuna furaha. Ilipita kama miezi 2 tukakaa. Sasa kuna siku alirudi nyumbani akaniambia, mke wangu, kwa sasa hivi nahitaji mtoto.
Mm.
Nikamwambia mimi kama mimi sio Mungu useme nijipangie kwamba sasa hivi nibebe, hapana. Kwa sababu nilikaa kama mwaka mzima sikuwahi kutumia kinga yoyote.
Mm. Mm.
Nikamwambia tuvumilie, huenda Mungu atashusha heri yake.
Mm.
Akasema basi sawa. Tukawa tunakaa, lakini ghafla alianza kubadilika, ni hana ile furaha kama mwanzo, hamna amani ndani, ugomvi, tunagombana, akirudi kitu kidogo tunapishana kauli.
Mm.
Nikawa mara nyingi najishusha sana mimi.
Mm.
Ilifika hatua akitoka anaenda kazini ananiachia 500 mezani.
500 wakati alikuwa anakuonga mpaka 30,000.
Yani ilifika hatua ananiachia 500 mezani asubuhi.
Mm. Mm.
Sasa nikawa nafikiria 500 naifanyaje?
Mm.
Hapo sijanunua vitafunio, sijapika chai, yani ndani maji hamna, hamna mkaa, hamna nini.
Mm.
Nilikuwa najifikiria sana, nikasema ngoja niombe Mungu tu, huenda atakuja kubadilika tena. Nikawa navumilia. Siku ya kwanza akienda anarudi jioni, akirudi arudi na unga wake robo, samaki wa kulumagia na mafuta ya taa, tulikuwa tuna jiko la mchina.
Mm. Mm. Mm.
Anamimina, ananiambia nisonge ugali nile.
Mm.
Sasa nikawa namuuliza, sasa mimi nisonge ugali nile, wewe umekula wapi? Ambia mimi nimeshashiba, nishakula, wewe usiwaze.
Mm.
Kumbe kipindi hiko mwenzangu anakula ofisini kwake, asubuhi anakula vizuri, mchana vizuri, jioni vizuri, kwamba alikuwa anafanya mie kama kunikomoa.
Mm.
Basi nikawa navumilia. Siku ya pili tena hivyo hivyo, kana ananiachia sasa 2000, 3000.
Mm.
Yaani mwisho sana kajitahidi 4000 ndo kaacha nyumbani. Na sio kawaida yake.
Mm.
Ilikuwaga akitoka anaacha 10,000, 7,000, 8,000.
Mm. Mm.
Hasa nikaga najiuliza kwa nini hali inatokea hivi. Sikuwahi kupata jibu.
Mm.
Nikakaa, kuna siku alirudi nyumbani, karudi kanuna.
Mm.
Hasa nikawa namuuliza, mbona umerudi leo hauko sawa, nini shida?
Mm. Ehe.
Kwa akaniambia kwamba hamna chochote. Nikamuuliza kwa nini sasa, kwani kuna shida ni nini mpaka unakuwa hivyo unanuna bila sababu, tatizo ni nini?
Mm. Mm.
Akaniambia hamna kitu. Nikamwambia sio kawaida yako, sio mimi ni mke wako najua, sio kawaida yako, nini shida?
Mm. Mm.
Akanijibu akaniambia achana na mimi, usinisumbue kwanza, niache nimechoka, niache nipumzike.
Mm. Mm.
Nikamwambia hapana, lazima nijue wewe ni mume wangu, mimi ni mkeo, nani mwingine anapaswa kujua shida yako?
Mm.
Nikamwambia kwanza niache, mwanamke mwenyewe uzai sijui nini, mambo kibao. Sasa alivyosema vile, Nikaanza kujisikia vibaya kwamba vituko vyote anavyonifanyia mimi kwa sababu sizai. Shida ni mtoto mpaka ananifanyia hivyo. Nikamwambia kwani nimekukosea nini mimi kiasi kwamba unanichukia hivyo? Mbona mara ya kwanza hukuwa hivyo? Akaniambia kama ni mara ya kwanza nilikuwa vile, sasa hivi sasa ndo utanijua vizuri. Nikamwambia hapana mume wangu, usifanye hivyo. Sio kama mimi mwenyewe napenda hii hali, hapana. Basi hata tuhangaike tujue shida ni nini au tatizo ni nini. Akaambia mimi siwezi kuhangaika na mtu ambaye yeye mwenyewe hataki kujihangaisha wala nini. Nikamwambia sio hivyo. Mimi wewe umenioa, siwezi kujipangia amri eti nifanye hivi fanye hivi. Takiwa tukae mimi na wewe tujue tunafanyaje. Kaambia bwana niache. Akashindwa hata kula. Siku nilipika wali na maharage. Akakataa kula. Kaambia kwanza chakula chenye sikitaki, kibaya. Siwezi kula chakula ambacho mtu hazai wala nini, nitakulaje chakula chake. Mimi nikavumilia, of course nilijisikia vibaya hiyo siku, nililia sana. So iliniuma, sijapenda. Kwamba sio kama napenda hiyo hali, hapana. Basi kaamka zake, katenga maji yake ya kuoga, akaenda akaoga, akarudi akaingia kitandani akalala. Mimi mwenyewe niliingia kitandani kalala, lakini sikupata ule usingizi kivile. Nilikuwa nawaza sana nini shida, tatizo ni nini mpaka inakuwa hivi, wakati mwanzo hatukuwa hivi. Basi kukakucha asubuhi kama kawaida yake, mara akawa sasa anaondoka hata bila kuniaga. Anaamka atenga maji yake, anaoga, anaondoka zake, ananiachia 1000.
Wakati huo sasa hata hataki wewe umtengee, anajitengea yeye mwenyewe, anaondoka.
Anajitengea mwenyewe.
Sio kawaida.
Na sio kawaida. Ilikuwa gani nimtengee mimi maji aoge, chai nimtengee mimi ale, ndo aondoke. Lakini ikafika hatua kama atenga maji mwenyewe, anaenda anaoga, anavaa, anachagua nguo anayojisikia mwenyewe, anavaa, anaondoka zake. Kumbe wakati huo alikuwa anafanya kazi huko, hela anapata, sio kwamba hapati. Tena anapata za kutosha tu, ila kuna mtu ambaye yani tuseme ni mtu wake wa pembeni. Alikuwa anampa, anamwekea, akipata hela anapeleka huko. Lakini kuna baadhi ya hela kiasi aliekaga ndani. Yani alivyoondoka ile siku asubuhi, kama kuna kitu kiliniambia hebu nenda kwenye begi. Maana kaondoka kaacha 1000 mezani. Mimi kama Mungu kasema ngoja nitoe nguo za kwenye begi nizipange vizuri. Nikatoa nguo zote, sasa mwishoni nikakuta kama bahasha. Nikasema kwani nini, na sijawahi kuweka kitu humu, nikiweka mwenyewe najua ni kitu gani. Kabidi nifungue. Nafungua nakuta hela 220,000.
Hela nyingi.
Nikaikuta ndani, nikiangalia mimi kaniachia 1000 mezani. Nikawa najiuliza nichukue hii hela niondoke nayo? Hapana, siwezi. Niibe hata 10,000 niseme nitumie? Hapana, siwezi. Ikabidi tu nikaiangalia ile hela, nikairudisha. So sijazoea maisha ya kuiba, yani kujiwekea tabia mbaya, hapana. Nikazirudisha zile hela, nikapanga nguo vizuri vile vile. Mimi nikaichukua ile 1000, nikaenda nikanunua maandazi yangu mawili asubuhi, nikanywa na maji, nikatulia. Mchana ilibaki na 700, nikaenda nikanunua chipsi zangu za 500 na juisi ya 200 ile nikanywa, mchana ukaisha. Alivyorudi hakuniambia na sikutaka kumuuliza. Karudi kanunua viazi vyake huko, chipsi kavu, kaniletea na soda, nikanywa vizuri. Sasa tukalala. Langu anasema kwamba nimuulize hizi hela zinafanya nini, nilishindwa. Lakini nikasema ngoja nimwache, huenda atakuja kuniambia, sio ni mume wangu, hawezi kunificha kitu. Siwezi kujua zile hela za nini.
Ulikuwa bado unamwamini?
Bado nilikuwa namwamini 100%. Nikaacha tukalala. Maana toka tuanze hayo mambo, yani kwa tuongee ile kama mara ya kwanza. Kwa kanalala yeye kivake, mimi kivangu, tunaweka mpaka katikati, tunaweka mito. Basi kalala mpaka asubuhi, nikawa namwangalia asubuhi ataniachia bei gani tena. Kaondoka asubuhi, kaamka, kajiandaa tena, kaenda zake kazini, akaniachia 3,000, kitu ambacho liliniuma.
3.
3,000. Nikiangalia ndani zile hela zilikuwepo jana. Nikasema ngoja niangalie na leo. Naenda naangalia nikakuta 150,000. 70,000 nzima kaitoa. Sasa nikasema hizi hela kazipeleka wapi? Na nimeziona tu jana. Nikasema hapana, leo inabidi akirudi nimuulize. Siwezi kuvumilia, so ni mume wangu. Basi kaenda zake kazini, karudi, kamuuliza mume wangu, juzi mimi nimeingia kwenye begi, nilikuwa tunapanga nguo, lakini ghafla nikakuta tu bahasha na hela. Kwani hizi hela ni za nini? Sikumwambia kama nakuta kiasi gani, ila nimemuuliza tu hizi hela ni za nini? Akaniambia kwanza alokuruhusu angalia hizo hela ni nani? Nikamwambia hapana, mimi sijaziangalia kwamba ni kiasi gani, ila tu nimeona nikafungua nimeona tu hela. Za nini? Akaniambia hamna, hizo hela ni za kazi ofisini pale, kwa hiyo naongezea tu matirio pale pale ofisini kwangu ili niendelee na kazi za watu. Nikasema kama niendelee na kazi za watu, ina maana unafanya kazi basi unapata hela, zinaenda wapi? Maana sijui hizo hela unazipeleka wapi. Akaniambia mimi sipati hela, madeni mengi, watu wanadai wengi, kwa hiyo kila kazi ninayoifanya nakuwa nalipa madeni. Nikamwambia hayo madeni, madeni gani ambayo hayaishi kila siku? Wewe kila siku ni mtu wa kudaiwa tu. Kazi unafanya tena unapata kazi nzuri, hela inaingia nyingi, unapeleka wapi? Akawa ananijibu akaniambia wewe sio kazi yako, kazi yako wapo ule unifulie basi ujue narudi au sirudi ndo kazi yako. Basi kawa leo inaniuma, kwa nini mume wangu unafanya hivyo? Kama umenichoka niambie nimekuchoka, uniache nirudi kwetu. Haya maisha mimi siwezi. Kwa nini ufanye hivyo? Akaniambia mimi sijakuchoka na kupenda, ila wewe tu tabia zako. Nikamwambia hamna kitu kama hicho, kama ni tabia zangu kwa nini usikae chini ukaniambia kipi nakukera? Nikamwambia hamna, mimi nitakaa, nitakuja nitakaa nawe, nitaongea nawe, ila sio leo. Nikamwambia sawa, haina shida. Ikafika hatua sasa naongea na wanawake zake, tunalala wote kitanda kimoja. Yaani simu inapigwa usiku saa 8. Namwamsha mume wangu, simu inaita. Anapokea ni mwanamke. Anamuuliza uko wapi saa hizi? Amjibu nipo nyumbani nimelala. Nataka uje nyumbani sasa hivi, mimi siwezi kulala peke yangu.
Ukiwa unasikia
Nasikia tena kaeka loudspeaker. Kitu leo ilikuwa inaniuma kwamba anyanyuke aende akalale na yule, mimi aniache. Na kweli ananyanyuka.
anaenda.
Ananyanyuka usiku anajiandaa. Namwambia mume wangu unaenda wapi saa hizi usiku? Nimepigiwa issue ya kazi. Nikamwambia kazi? Mwanamke kakupigia simu akwambia hataki kulala mwenyewe, unaniambia kazi. Kaambia ni dharura hiyo, natakiwa niwahi kazini. Kwa hapa sitarudi kama siku 2 au 3. Nikamwambia sasa unaniachaje, unaondoka hivyo ghafla, unipi maelekezo? Kaambia wewe nitafute kwenye simu, nitakutumia hela. Kipindi kwa alininunulia simu ya Itel. Nitakutumia hela kwenye simu, nitakuwa nafanyia matumizi yako. Nikamwambia basi haina shida. Sawa. Sikutaka kumpinga, nilikuwa najishusha sana. Anabeba begi lake anaondoka. Ukimtafuta asubuhi simu haipatikani. Mchana simu haipatikani. Na mimi kwetu sio mbali, nikasema siwezi kuishi kwa shida hivi. Ikabidi sasa naenda nyumbani. Nikienda nyumbani siongei matatizo ambayo napata ndani. Nikienda nacheka, tunafurahi na mama na baba vizuri. Mama anakaga ananiuliza, mbona mwanangu upo hivyo sasa hivi? Nikamwambia mama hapana. Tunaishi tu vizuri, hamna kitu chochote kinachoendelea. Nikamwambia usinifiche, mimi najua maisha ya ndoa, changamoto nazijua. So wewe niambie tu nini shida? Nikamwambia hamna mama, tunaishi vizuri tu, tuna amani, ila kaenda kikazi kwa taka kama siku 3. Basi sawa, kwa unalala mwenyewe? Nikamwambia ndio. Akaniambia basi lala hapa. Nikamwambia siwezi kuacha chumba changu kiwe chenyewe, sijazoea. Tena nitalala. Akaniambia basi sawa, haina shida. Nikiwa nikienda pale simwambii shida ni nini, naenda nacheka, tunakula kama ni asubuhi, lakini ikifika saa 10 mimi lazima niondoke. Nikimtafuta mwenzangu simpati siku 3 nzima. Sasa jiuliza nini shida? Tatizo ni nini? Kaendaenda kakaa siku 3 huko karudi. Kurudi nikampokea vizuri.
Kaambia pole na majukumu mume wangu, anaitikia asante. Kaambia vipi kazi huko? Ah, kazi imeenda vizuri. Kaambia ni sawa. Akaniambia basi kanunue soda unywe.